Wananchi wa kijiji cha Rondo kata ya Chiponda mkoani Lindi wamegubikwa na simanzi isiyo na mfano baada ya kupokea taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama na waziri wa mambo ya nje ya nchi na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe aliyefariki dunia siku ya Ijumaa Mei 12, 2023 majira ya saa 5 asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam, huku msaidizi wake Alan Kiluvya akieleza kuwa alipata changamoto ya kifua. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo kutoka kijijini kwa marehemu Bernard Camillus Membe, Rondo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa kweli huu msiba tumeupokea kwa majonzi makubwa. Tunamkumbuka sana mheshimiwa kwa fadhila zake alizotufanyia. Amefanya mengi katika Rondo hii na ndani ya jimbo hili. Tunamkumbuka sana. Amejenga ile hospitali, amejenga mahakama mnara, amejenga msikiti, kanisa. Kwa kweli ni mengi ametufanyia. Tulikuwa tunapata hadha ya kutoka hapa kwenda Nyangao, wajawazito wanabebwa kwenye matenga, lakini badala ya kutujengea hiyo hospitali kwa kweli tumefarijika. Wajawazito wanajifungua hapa, na kama anapelekwa hospitali ya mbali basi ujauzito wake labda una matatizo. Lakini kama uzazi tu wa kawaida, kwa kweli wanajifungulia hapa, na mgonjwa kama wa kawaida, malaria ya kawaida anatibiwa hapa. Ukiona amepelekwa Nyangao au Lindi, homa imekuwa kubwa mno.
Kwanza nasikitika sana kwa kumpoteza ndugu yetu Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwa kifo ambacho kimemkuta. Kama sisi Wanarondo kwanza tumeumia sana na hii taarifa ambayo tumeipokea siku ya leo mnamo kama majira ya saa 4 hivi. Bernard Camillus Membe kwanza ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri na watu wake wa ndani ya kijiji chake au nje ya nini ya kijiji chake. Pia ametufanyia makubwa mengi ambayo kwamba hii taswira ambayo mnaiona hapa Rondo ni yote ni juhudi zake yeye. Pasipokuwa na yeye haya mambo yasingewepo. Sasa tulikuwa tunajivunia sana uwepo wake yeye kwa sababu alikuwa anatatua matatizo tofauti tofauti ya jamii au mtu binafsi ambaye alikuwa anafanya juhudi zake kuhakikisha wananchi wake basi wanaishi vizuri na pasipo bughudha yoyote.
Mheshimiwa Bernard Membe ni miongoni mwa watu ambao tumeishi nao vizuri, na kiujumla ukizungumzia kata ya Chiponda, yeye ni muhimili na chachu kubwa sana maendeleo kwenye hii kata kama unavyoona kwenye mkoa wetu na wilaya zetu zote kiujumla. Lakini sisi kama watu wa Chiponda tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu ametufanyia mengi. Wananchi wa kata hii amewafanyia mengi pamoja na kata za jirani, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi ya maendeleo ambayo ameyafanya yeye katika kipindi chake cha uhai wake. Kwa hiyo kutokana na huu msiba wananchi wamesikitishwa kiujumla, na wampokea kwa masikitiko makubwa sana kama nilivyosema. Yapo mengi ambayo ametufanyia mazuri sana ambayo yanaonekana sio ya mficho. Kwa mfano tunavyozungumzia maendeleo ambayo ameyaleta kwenye hii kata ya Chiponda. Kwanza tulikuwa na shida ya barabara. Hii barabara kutoka Ngongo, kutoka Rutamba kuja huku Rondo ilikuwa haipitiki, ilikuwa ni barabara moja chafu na ilikuwa ni barabara moja ngumu sana. Lakini sasa hivi na kiwango angalau cha lami inapitika vizuri. Hizo ni jitihada zake nafikiri ndio ambazo tumeziona. Lakini pili, ilikuwa hatuna huduma za afya kwa ukaribu hapa. Kutokana na jitihada zake Mheshimiwa Membe ameweza kutujengea kituo chetu cha afya ambacho kina operate kwenye tarafa mzima ya Rondo na hata kata za jirani. Lakini pia pamoja na hivyo ametusaidia mengi. Kwa mfano kama hapa unaona kwenye hii shule yetu ametujengea hizi nyumba kutokana na jitihada zake yeye alizozifanya.
Kuwa mtu mmoja anayeweza kushirikiana katika ngazi mbalimbali za chama na serikali. Hakujali mtoto, hakujali mkubwa na hakujali umbile lake au kujali cheo chake. Katika uongozi wake ndani ya chama ni kikubwa ambacho hatutakuwa tumesahau ni ofisi yetu ya kata. Mara ya kwanza tulikuwa tuna jengo tu la kawaida ambalo sasa hivi hapo lilipokawa jengo hili limejengwa ofisi kuu ya kata ya serikali.
Marehemu Bernard Camillus Membe amefariki akiwa na miaka 69. Alizaliwa Novemba 9, 1953 Rondo Chiponda mkoani Lindi, wakati huo Tanganyika ambayo ni Tanzania ya sasa ikiwa chini ya himaya ya mkoloni Mwingereza. Alianza kupata elimu yake ya msingi mwaka 1962 katika shule ya Chiponda mkoani Lindi. Elimu ya sekondari aliipata shule ya Namupa Seminari iliyopo kwenye mkoa huo wa Lindi. Membe Alisoma sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alijiendeleza kielimu katika chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichopo nchini Marekani katika fani ya uhusiano wa kimataifa kati ya mwaka 1990 na 92. Membe ameacha mjane mmoja na watoto watatu. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.